Kwa zaidi ya karne moja sasa, kaskazini mwa nchi ya Ufilipino linapatikana kabila la watu wa Igorot. Hawa wamekuwa na utamaduni wa kuzika maiti wao kwa kutundika majeneza juu ya miamba. Utamaduni huu umepewa jina la The Hanging of Coffins. Utamaduni huu una taswira nyingi tofauti. Kivipi? Ungana nami kwenda kuitazama simulizi hii ya kabila la watu wa Igorot ambayo naamini kuna mengi utayasikia na kuna mengi ambayo yatakushangaza. Jina langu naitwa Abdul Adam. Karibu. Hata wewe jiulize, kwa nini watu wa Igorot hawaziki maiti kaburini? Kwa nini wanatundika milimani? Ni suala la kiimani au kuna sababu gani ambazo zinawafanya wazike maiti zao juu ya miamba? Kwa mujibu wa jarida la Daily Mail, huu utamaduni wa kuzika milimani huwa unabaki roho za marehemu na unatoa njia ya haraka na rahisi kuelekea mbinguni. Lakini sio Daily Mail pekee, jarida lingine la Rough Guides linasema kuzika maiti juu kwa watu wa Igorot ni kuwaweka maiti karibu na roho za mababu zao. Lakini shahidi zinazopatikana katika majarida na vitabu vya kihistoria vinasema watu wa Igorot walianza kuzika kwa mfumo huu kutokana na uoga wa kuzikwa ardhini na miili yao kuoza ndani ya kaburi. Sio hilo tu, pia wapo waliodai kuwa kuzikwa chini haikuwa salama kwa zamani. Hili lilitokana na vita za makabila ambazo hazikuacha chochote salama. Watu wa Igorot walikuwa wanahofia kuzikwa chini kwa sababu baada ya vita makaburi yao yangeweza kufukuliwa na vichwa vyao kuchukuliwa kama makombe ya ushindi. Watu wa Igorot wanazika maiti zao na viti vyao vya kifo. Nitakuambia kiuhalisia maana ya hivi viti ni nini. Kila jeneza huzikwa pamoja na kiti chake. Hii ndiyo taratibu ya mazishi. Hivyo viti vinaitwa sangadil, ama kwa lugha rahisi kiti cha kifo. Kiti cha kifo ni kitu cha msingi sana na muhimu sana katika mazishi ya watu wa Igorot. Anapokufa mmoja kati ya watu wa Igorot, mwili wake huwa unakalishwa katika kiti cha kifo. Hapo unasilibwa kwa vitu maalum na nta. Kisha mwili wake unawekwa kwa siku kadhaa ndani ya nyumba yake ukiwa unaelekea mlango wa kutokea nje. Baadaye ndugu, jamaa na marafiki wanapewa wasaa wa kuuaga na kutoa salamu zao za mwisho. Lakini katika kipindi chote hiki manukato maalum huwa yanachomwa ndani kwa ajili ya kuzuia harufu ya mwili unaoharibika na kusambaa. Majeneza madogo haimaanishi kuwa wamezikwa watoto. Hapana. Katika majeneza yanayozikwa huwa kuna majeneza madogo yanayotundikwa pia, lakini haya huwa siyo ya watoto, bali ni ya watu wazima kabisa. Najua utakuwa unajiuliza, majeneza madogo anawezaje kuingia mtu mzima? Maiti wanatakiwa kuzikwa katika maumbo kama waliokuja nayo duniani. Unaondoka duniani kama ulivyokuja. Maneno haya yanapatikana katika historia ya maziko ya watu hawa wa watu wa kabila la Igorot. Wanasema kuwa mwanadamu anazaliwa akiwa katika umbo dogo hivi la kujikunja. Hivyo hivyo ndivyo mtu anavyotakiwa kuzikwa. Inakuwaje sasa mtu mzima anatosha kwenye haya majeneza madogo? Basi ni rahisi sana. Huwa wanavunjavunja baadhi ya mifupa ya maiti zao kabla ya kuzizika. Najua utakuwa unajiuliza, vipi kuhusu hayo majeneza makubwa kama unavyoyaona? Kulingana na utafiti mmoja wa mwaka 2014, walio wengi katika wanaozihusisha tamaduni hizi kwa sasa huwa wanaogopa kuvunja mifupa ya maiti za ndugu zao. Ni wachache sana ambao wanachagua kuzika kwa asili kwa mfumo huu. Hii ndiyo sababu majeneza mengi madogo yanayoonyesha uchakavu kuashiria kuwa ni ya muda mrefu sana. Wengi wao sasa hivi katika kabila la Igorot huwa wanawazika wapendwa wao katika majeneza makubwa. Mara baada ya kufanya hivyo, tambiko maalum huwa linafanyika wakati wa kutundika jeneza milimani. Baada ya kuwa mfupa imeshakatwakatwa na kuvunjwavunjwa, maiti huwa inafungwa fungwa na kuviringishwa kama mpira. Haya huwa ni maandalizi ya mwisho kabisa wakati mwili unaanza kuinuliwa ili uwekwe ndani ya kijeneza kidogo. Watu wachache huwa wanabeba mwili ili kuupandisha juu mbali. Kutokana na kuvunjwa-vunjwa kwa viungo vya maiti, Damu na maji huwa yanatoka kwenye mwili ambao mara nyingi unakuwa umeanza kuharibika. Na hapa ndiko tambiko linapokuja. Waombolezaji huwa wanakaa chini zinapoangukia damu hizi, huwa wanazikinga na mikono yao, na kitendo hiki kinaaminika kuleta baraka, mafanikio na hata utajiri kwa watu hawa wa Igorot. Naam, nilikwambia huwa kuna tambiko linafuata. Basi wanyama watatu hadi watano huwa wanaifuata maiti. Msiba wa watu wa Igorot haijaacha mbali suala la kula. Baada ya kufa katika kabila la Igorot, wanyama huwa wanachinjwa kwa ajili ya sherehe za maadhimisho ya msiba. Kabla ya kutundikwa milimani, nguruwe watatu na kuku wawili huwa ni lazima wachinjwe. Lakini maskini huwa wanapewa machaguo. Kwa maskini ni nguruwe wawili na kuku mmoja ndio huwa wanachinjwa, lakini kwa wale matajiri ama watu wenye uwezo, basi wao watachinja nguruwe watatu na kuku wawili. Nyama huwa inaandaliwa vizuri kwa ajili ya kuliwa na watu wote wanaohudhuria msiba aliyefariki. Baadhi ya majeneza huwa yanaanguka kabisa. Baada ya mazishi, vijana huwa wana jukumu la kupanda juu na kulishikiza vizuri jeneza katika mwamba husika. Hapa huwa wanapiga misumari ama jeneza huwa linafungwa vizuri na kamba kuzishikilia. Lakini kwa baadhi ya majeneza ambayo huwa yana muda mrefu tangu yazikwe, huwa yanaanguka ama kulegea kiasi cha kuonyesha mifupa kwa watalii. Ufilipino ni nchi ya nne kwa nchi zilizoshika imani ya Kikristo zaidi duniani. Sasa, kwa nini wanaoshikilia utamaduni huu ambao hata hauendani na imani ya Kikristo? Majibu yako wazi kabisa kuwa hii ni tamaduni yenye nguvu inayohusu kifo. Kuzika kwa kutundika kwa watu hawa sio kitu cha kawaida tu, bali ni tamaduni ambayo wengi huienzi na kuiabudu. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, utaratibu huu unamezwa na utaratibu wa kuzika ndani ya makaburi. Wakristo wengi wa sasa hupenda kuzika maiti zao katika makaburi. Hii huwa inawapa nafasi ya kuwatembelea hasa katika siku kama All Saint Day. Hamwezi panda milima kama familia kwenda kuona jeneza lililotundikwa. Mmoja kati ya wakazi wa Sangadil alinukuliwa akisema, watu wa Igorot walikuwa na imani za jadi za kiroho kabla ya kuingia kwa dini za kigeni kama Ukristo. Wanamcha Mungu na heshima kwa asili, na sherehe zao ni sehemu ya desturi zao. Walikuwa wakifanya sherehe za kilimo na mazao, na baadhi yao bado wanaendelea kufanya ibada za kiasili na sherehe za kumshukuru Mungu kwa matunda ya ardhi. Watu wa Igorot wamekuwa wakiishi kwa uhusiano mkubwa sana na wa karibu na mazingira yao, wakitunza na kulinda ardhi na maliasili zao. Hii imewasaidia kuwa na mazingira yenye afya na ustawi wa kijamii na uchumi kwa ujumla. Kwa ujumla, tamaduni za watu wa Igorot ni za kipekee sana na zinaendeleza urithi wao wa jadi, ingawa siku hizi zinakutana na changamoto kubwa kutoka kwa maendeleo ya kisasa na mabadiliko ya kijamii. Jina langu naitwa Abdul Adam. Tukutane tena hadi wakati mwingine.